Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba madarasa 2,000 katika shule za msingi za kaunti 15 nchini yatatumika katika mtaala mpya wa elimu CBC na wanafunzi wa gredi za 7 na 8 ambao wanatarajiwa kujiunga na shule za sekondari Januari mwaka ujao.
Na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba serikali imeweka mikakati kabambe ili kuhakikishia wanafunzi wote wa gredi ya 6 watapata nafasi katika shule za sekondari.
Naam, Emily Chebet na taarifa zaidi.
Now yesterday I gave you a home task.
Miezi 6 kabla wanafunzi wa kwanza wa mtaala mpya wa elimu CBC kujiunga na shule za sekondari, Wizara ya Elimu imeshikilia kuwa kila kitu ki shwari. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alizuru shule za upili za wasichana za Buruburu na St George's hapa jijini Nairobi, anasema madarasa 2500 ya shule za upili yamekamilika kote nchini. Magoha aliongeza kuwa madarasa mengine 3500 yanatarajiwa kukamilika kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kulingana naye, madarasa 2000 ya shule za msingi katika kaunti 15 yatatumika na wanafunzi wa gredi ya 7 na 8.
These schools are within the precincts of secondary schools or sharing fences. And we are in the process of ensuring that the capacity there, the extra capacity that's in these schools, are tapped into the junior secondary school section, and to ensure that we top up the number of teachers in the high school that they are going to be joined with.
Waziri Magoha anasema wanafunzi wote ambao ni zaidi ya milioni 1 katika gredi ya 6 watapata nafasi ya kujiunga na shule za sekondari. Kulingana na Magoha, serikali imeweka mikakati ambayo itapitisha kwa serikali inayokuja baada ya uchaguzi mkuu kuhusu jinsi watoto hao watapewa nafasi katika shule za serikali. Hata hivyo, Magoha anasema shule za kibinafsi zimeahidi kutoa nafasi za madarasa 5,000 kwa wale wenye uwezo na wangependelea kuwapeleka watoto wao katika shule hizo. Kulingana na Magoha, mtaala huu mpya unawahimiza wazazi kuwapeleka wanao katika shule za kutwa zilizoko karibu nao, kinyume na awali ambapo shule za bweni zilidhaniwa kuwa bora zaidi. Magoha anasema walimu ambao watafundisha katika mtaala huu wamepewa mafunzo sawa kote nchini.
If Kenya High School has only 200 slots and it had 10,000 applicants, so we apply affirmative action. We are also still playing around with the fact that for schools like Pangani and Kenya High School, the ones that are so popular, do we allow them to have a day wing for junior high school purposes only?
Madarasa mengine mawili katika shule ambazo zilichaguliwa kuwa na gredi za 7 na 8 kote nchini yatajengwa. Hii inamaanisha kuwa kila shule itakuwa na madarasa matatu ya mtaala mpya wa CBC, jambo ambalo litawawezesha wanafunzi wengi kujiunga na shule za serikali. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.